Inabeba watu kwenye matrekta kuwapeleka kwenye mikutano. Si walikuwa hapa jana? Kwa nini wabebe watu? Kazi zao zingejieleza, wananchi mngeenda wenyewe kwa miguu. Kwani leo tumebeba mtu hapa? CHAUMMA tumebeba mtu hapa? Ndugu zangu, wanataka wawabembeleze tu, muwape kura. Mkisha wapa kura 2025 hii mpaka 2030 tutaisoma namba. Tukishawapa kura tu, wakigeuka nyuma tunaletewa kausha damu. Uongo kweli kina mama? Leo wanawake wanalalia mikeka, magodoro yameondoka na kausha damu. Nasema uongo? Ndugu zangu, twendeni tukaikatae CCM. CCM kama imefanya kazi, haikupaswa kujitangaza mabango nchi nzima na kubeba watu. Utafikiri chama kipya kimezaliwa jana. Miaka 64 tangu uhuru wa Tanzania tunabebwa kwenye malori, hospitali hakuna dawa. Miaka 64 Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, wakina mama wanafunga mkanda, wanasomesha watoto mpaka vyuo vikuu, watoto wanarudi wanakaa nyumbani, watoto wanaanza kubeti, vijana wanabeti mpaka mikeka inakauka. Yaani vijana wa vyuo vikuu wana kazi yao ni moja tu, kubeti. Ndugu zangu, tupeni CHAUMMA. Kwanza hata Waislamu mnajua kamari imekatazwa kwenye Qur'ani. Uongo kweli ndugu zangu? Leo CCM inatuletea kamari ili watoto wetu wamalizike kabisa, waendelee kunufaika. CCM hawana mpango na taifa hili, wanataka muendelee kuwa masikini, msahau kuwatoa madarakani. Ndugu zangu, walikuwa hapa, mmeona. Leo Kibaha Mungu ameijalia viwanda vingi sana. Je, vijana wa Kibaha wanapata ajira? Vijana wangapi wanapata ajira hapa Kibaha? Ndugu zangu, Kibaha iko hapa, Wachina wamejaa kama wote. Uongo kweli? Watu wanatoka Mwanza, watu wanatoka sijui Mbeya, wanaajiriwa kwenye viwanda vyenu. Vijana wenu wanakaa hawana ajira. Ubaguzi wa namna gani wa Chama cha Mapinduzi? Kama tumejaliwa viwanda, viwanda vinufaishe wa vijana wapate ajira, kina mama ntilie nao wauze chakula, kila mtu anufaike na kiwanda. Sio sasa hivi watu wachache wananufaika. Ndugu zangu, nimekuja kuwaomba. Tumechelewa kidogo, tulikuwa na mikutano mingine, ndio maana tumesogea ili tukae.